Akielezea mtafaruku huo mbele ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Bi Basila Mwanukuzi ambaye amefika eneo la tukio, afisa tarafa anaelezea chanzo cha mtafaruku huo, huku baadhi ya wananchi nao wakielezea kushangazwa na hali hiyo.
Siku tatu nne zimepita, kulitokea barua ambayo imetoka shirika la reli kwamba wafanyabiashara hawa wanatakiwa ikifika leo saa 2 wawe wameondoka eneo hili. Ni cha ajabu, asubuhi nilipigiwa simu, kuna ndugu Ngosha ambaye ni Method amekuja hapa na yale machuma unayoyaona pale, akaanza kuwaambia wafanyabiashara waondoke na kuanza kuweka fence kwa lazima, na ikaleta taharuki. Kwa hiyo
Shirika la reli na wananchi wako pamoja wote, ndio maana reli ilipofunguliwa waliitwa wananchi wa Mombo kwenda kupokea treni. Kwa sina reli tuko pamoja. Labda tumuulize tu huyu Ngosha, hapa kuna kitu gani ambao tukifanya biashara hapa watu wa Mombo reli huwa inapata hasara?
Baada ya hapo, mheshimiwa mkuu wa wilaya akahitaji maelezo kutoka kwa mwakilishi wa shirika la reli eneo la Mombo, na hali ilikuwa hivi.
Wafanyabiashara hao wako wapi? Haya, ulikuwa umeambia waambiaje hao wananchi?
Niliwaeleza kwamba tumepata oda ya fensi na taarifa ya habari.
Sasa sikiliza nikwambie, wewe ni kiongozi wa taasisi ya reli. Wewe unataka kufanya zoezi la kuhusisha wananchi. Hao wananchi wa nani hao?
Ni wa kwetu pia na mimi ndio.
Wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sijui unanielewa? Na wako hapa toka lini?
Ni muda mrefu
Wewe niambie wako hapa toka lini?
hapo hapo, tangu ni muda mrefu.
Sasa hawa wananchi wako hapa na serikali ikawaacha waendelee kuwa hapa, na wao wanafahamu wako kwenye eneo la reli. Mnafahamu hamfahamu?
Tunafahamu.
Wanafahamu. Tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wadogodogo wote nchi nzima wapewe maeneo mahususi ili waweze kufanya biashara zao. Mkurugenzi nilimwelekeza andae eneo ambao nilimwambia ili hawa wafanyabiashara hawa wananchi wa Mama Samia niweze kuwaondoa hapa. Sitaweza kuwaondoa mpaka nione eneo wanalopelekwa linafaa.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya amesitisha zoezi la kuwahamisha wafanyabiashara hawa kwenye eneo hili hadi pale serikali itakapowatafutia eneo jingine.
Lakini reli haiwezi kuja kuwaondoa kwa staili hii. Mimi kama ni mkuu wa wilaya naye mwakilisha Mheshimiwa Rais, hawawezi wakaondoka kwa staili hii, lazima wapewe eneo ambayo eneo linaandaliwa kule. Sasa nashangaa yeye kuja kutoa hayo maelekezo, mimi sifahamu. Kwa hiyo hilo ndio nimekuja kulizuia hilo. Hebu nyinyi endeleeni kufanya kazi kwa amani, mkazingatia usafi. Sijui tunaelewa. Yoyote mwenye maamuzi tofauti aje kwangu kama mimi ndo mkuu wa wilaya Korogwe.
Kutoka hapa katika mji mdogo wa Mombo uliopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.